Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, nimefikiwa na link kupitia moja ya mashabab ambaye nilipotaka kumfahamu vizuri aliniambia tu mimi ni katika waja wa Allah na wanaopenda uadilifu, sawa na haki. Ala kulli hal, lengo ni maudhui iliyomo katika linki yenyewe. Kuna kijana mmoja ambaye anafahamika kupitia hiyo hiyo link yake kwamba ni Abu Almani wa Lushoto. Huyu jamaa ni katika walinganizi, ni katika watu wa bid'a na wenye kulingania mfarakano wa Waislamu. Ya hapendelee jambo la Waislamu kuungana, walau muungano shakli, japo ule muungano sio kwamba tunaungana rai zetu zote ziwe moja, itikadi yetu yote iwe moja. La, tunabakia tu tahta ghitai alislam, tahta ghitai kalimati la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Hilo halimpendezi kabisa yeye na watu waliokuwa kama yeye ni katika walinganizi wa furqa, ikhtilaf wa nizaat. Huyu ni katika wale watu wa maduati, walinganizi wa kufarakana, kuzozana, kukhtalifiana, kuchukiana. Kwa hivyo, kwanza kabisa, kabla sijaendelea na kumhoji na kumdadisi katika maudhui aliyoizungumza, nitoe pole na rambirambi kwa Waislamu wote kwa jumla jamala, lakini kwa Waislamu wa madhehebu ya kiibadhi ahli lhaqi wal istiqama, kwa sababu ahli lhaqi wal istiqama, watu wa haki na istiqama, maibadhi imekuwa ni kama chaka la hawa walinganizi wa namna hii. Nikitoa historia fupi tu ya kufanywa ni chaka la kila mtu wa bid'a ambaye anataka kuficha makucha yake na kujionesha yeye mbele ya Waislamu ni mwema na ni mpole na ni mtiifu na anaipenda dini, basi akiibuka tu huanza kushambulia maibadhi. Haya tuliyaona katika kipindi cha nyuma cha Sheikh Nasor Bachu. Yeye alifika hadi kusema wale wanaosali wakaachia mikono kama minazi na mipopo. Ala kulli hal, akaja shekhe wake huyu kijana Salim Barahayani wa Tanga, na yeye akaleta yake bidaa zake na uzushi wake. Wakaja wanafunzi wake ambao baadaye walimjia juu, kina Kasim Mafuta, Muhammad Mafuta, wote hao kushambulia maibadhi na kujionesha wao ni wema kwa Waislamu wengine na ndio wenye kufuata haki. Ala kulli hal, nitoe pole na rambirambi kwa Waislamu wote kwa jumla, kwa sababu watu kama hawa hawachukui safari, Allah anawadhihirisha hapa hapa. Pia alikuja kijana Muhammad Bachu, yeye akaanza kuwashambulia na kuwazushia mambo maibadhi walio nayo na wasiokuwa nayo, lakini itakumbukwa mpaka baba yake alimtia katika mambo ya bid'a, akasema kafa na itikadi, kafa na itikadi baba yake, yani ya kuwa anaingia motoni katika Waislamu akiwa ni mwenye kufanya madhambi makubwa na asitubie, basi hatoki tena, hali ya kuwa hiyo ndio itikadi ya ahli alhaqi wal istiqama, maibadhi. Na hawa mawahabi hawa ambao mara hujiita masalafia, mara hujiita sijui ansari sunna, wote ni mawahabi hawa. Basi wao kwa wao wanamenyana na kuminyana kisawa sawa. Na si hivyo tu, wao wanafarikisha, wanasema mwenye kufanya maasi na mwenye kufanya bid'a, basi mwenye kufanya maasi ni afadhali, kwa sababu huenda huyu akatubia.
Lakini mtu wa bid'a usimkaribie, kwa sababu huyu hana toba, hatubii huyu, atakufa tu na bid'a zake. Kwa hivyo naona kijana anasema baba yake kafa akiwa katika itikadi potofu, ambayo hiyo ni bid'a kwa hawa mawahabi. Kwa hivyo unaona Allah sijui huwa ni kuonesha kwamba hawa wanaojileta juu mwisho wao na kujifanya wao wametakasika, mwisho wao huwa wa namna hii, kumenyana na kumenyana. Kwa hivyo kwanza anachukua fursa hii kuwapa pole ahli alhaq wal istiqama maibadhi kwa hujma wanazozipata, lakini tu pole kwa Waislamu kwa jumla, kwa sababu nahnu fi hadhihi alfatra ahwaz lian nattahida walau an nattahida ittihadan shakliyan. Sisi tuko katika kipindi cha kuwa na haja kubwa zaidi ya kuungana, japo muungano wa kijumla jamala, na huu aslan ndio muungano unaotakiwa fi hadhihi almarhala, katika awamu hii ndio muungano unaotakiwa, kwa sababu huo muungano wengine wanaoota watu ndoto za majuha, ndoto za mchana, haujapatikana hata ndani, wala haupatikani hata ndani ya madhehebu moja. Huwezi ukakuta madhehebu moja katika kila masala, ikiwa ni ya kifiqhi, ikiwa ni ya itikadi, wana kauli moja moja. Tukialla wahasha, alasija kakudanganya akaja tapeli kama huyu Almani akawatapeli Waislamu, sikubali kabisa. Kwa hivyo umoja ni ule wa jumla jamala, laiti unapatikana huwa wa kauli moja moja, fa ahlan wa sahlan ala ras wal ain, ndio mambo yatakuwa burudani na shwari zaidi, kwa sababu itakuwa hakuna cha kukhtalifiana. Wallahu almusta'an. Dunia hii, dunia ni kweli, dunia ni duara. Ala kulli hal ninasema dunia ni duara kama ni msemo tu, lakini mawahabi pia wanapinga kwamba dunia ni duara, nasema la, dunia si duara bwana, ni tambarare imekaa sawa sawa. Ala kulli hal, tuachane na mashaka haya, lakini tuendelee mbele kidogo. Naam, kwa hivyo nimetoa pole hiyo. Waislamu, kuna haja ya kuungana. Leo tunaona ndugu zetu Gaza wanavyoteketezwa, wale si maibadhi, wale si mashia, wale ni masuni, lakini mawahabi hata wale hawana huruma nao. Naam, na wale wanaopambana kujitetea basi wanatupiwa kila majanga ya kuitwa watu wa bid'a, wakaitwa makhawarij, wakaombewa dua na kulaaniwa kwamba wahalikishwe na waangamizwe hasa. Unaona mambo hao hayo yanafanywa na hawa wanaojitia kwamba wao ndio walinganizi wa haki. Naam, turejee kwa huyu bwana mdogo. Bwana mdogo huyu Almani, ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, ukianza kumsikiliza tu na ikiwa umepitia darsa kidogo tu, utajua kwamba huyu kijana wa Kiwahabi ni mtu pangu pakavu, ni mchache wa maarifa. Ni kweli ni mjanja, kwa sababu uzungumzaji wake umetulia, mpole. Kwa hivyo ni kawaida ya matapeli. Matapeli ndivyo wanavyokuwa. Mimi huyu simwiti tapeli kwa ajili uzungumzaji wake ni kila anayezungumza polepole kawa tapeli, kala hasha. Na kusudia vitu alivyovizungumza kama tutakavyoviona biidhnillahi taala fima yati, ukichangia utapeli uliomo katika hivyo vitu alivyovitaja na uzungumzaji wake, unajua kwamba ule uzungumzaji ni wasila wa kufanya kuwatapeli Waislamu. Tumezoea ndugu Waislamu kujua maana ya utapeli kwa njia moja au mbili. Moja tu sana, unajua kutapeli mtu ni kumwibia mali yake, haki yake, kumdhulumu. Lakini hata katika dini watu wanafanya utapeli. Na huyu bwana mdogo Almani wa Kiwahabi ndilo alilofanya hilo. Niseme tu huyu klipu yake kaumizwa na kasononeshwa sana sana na kumkuta Ustadh Mwaipopo akiathirika na kwamba Sheikh Kishki Nuruddin Kishki wa Dar es Salaam Kuwa katolewa katika mwaliko uliokuwa ufanywe nadhani na Mawahabi, sijui ni Mwanza au sehemu gani. Ala kulli hal, kwa madai kwamba yeye ni mtu wa bid'a kwa sababu anashirikiana na maibadhi, na ukishirikiana na maibadhi tayari ushakuzikubali itikadi zao, ushakubali mambo yao. Kwa hivyo anasema huyu ni mtu wa bid'a, hafai kushiriki katika vikao vyao. Bwana Almani, bwana mdogo wa Kiwahabi, ashirikiana na msimamo huo ulioundwa na shekhe wake Salim Albarhayani au Barhayani Barhiani. Ala kulli hal takavyokuwa, ala kulli hal. Kwa hivyo yeye kachukizwa kumsikia Mwaipopo anawataja maibadhi kwa vizuri kwamba ni watu wasiopenda furqa, ni watu waliofanya makubwa na mazuri katika Uislamu, kujenga misikiti, kusaidia, kufanya ya kheri. Ala kulli hali, yote hayo hakuyapenda kuyasikia fi haqi al-ibadhiyya. Kwa hivyo akasema, mimi sasa nitaka kuelezeni ni nani maibadhi. Kweli wana tarehe kubwa, lakini tarehe yao ni mbaya. Haya, sasa nimegusia hapa kusema kwamba ukimpeleleza huyu bwana mdogo wa Kiwahabi Almani wa Lushoto, nilijaribu kutafuta jina lake lakini kiharaka haraka sikufanikiwa. Pindi nikilijua insha Allah nitakuelezeni, lakini anapatikana kwa katika linki kwa taarifu hiyo hapo. Nikwambieni kwamba ni mchache wa maarifa. Uchache wake wa maarifa unatokana kupitia mambo mengi. La kwanza, anavyozikoroga aya, anavyozitolea dalili aya pahala si pake, kuleta leta visa ambavyo pengine havihusu katika masala ya nini, ni visa pahala pake vya mawaidha, lakini kutaja majina ya maulama, hata wale maulama wake Ibni al-Qayyim au Ibni Qayyim al-Jawziyya, yeye anamuita Ibni al-Qayyim al-Jawziyya. Ala kulli hal, aya za Qur'ani anavyozisoma ndivyo sivyo. Katika nukuu yake alisema an yaqtuluni yaqtuluni fa akhafu an yaqtuluni. Hakuna hiyo an yaqtuluni, haivutwi. Anataja aya nyingine anasoma sinina, haivutwi sinina. Wazi? Sehemu mbili tatu hivi mkimsikia mtajua kwamba huyu mtu maarifa yake ni machache. Lakini si hivyo tu, na kukosa insaf. Amekuwa akimsimanga Ustadh Mwaipopo kwamba akasilimu, halafu kumpa nasaha kwamba asome na kutoa mawaidha kwamba kuna watu wanasoma miaka na miaka katika fiqhi tu, miaka na miaka katika hadithi tu, miaka na miaka katika usuli fiqhi tu, miaka na miaka katika tafsiri tu, miaka na miaka katika fani fulani, lugha wa hakadha. Sasa ukimsikia mtu anazungumza kwa madaha namna hiyo, unajua yeye mwenyewe kabobea. Kumbe huyu jamaa, huyu kijana wa Kiwahabi, yeye mwenyewe anastahiki ndio kwanza asome, kwa sababu subhanallah, anasema tutaona biidhnillahi taala katika historia ya maibadhi kwamba asili yao wanatoka katika makhawarij. Halafu akataja hadithi ya makhawarij kwamba hawa ni watu wa kuuliwa, na Mtume sala sallam hayo kasema yeye, kama nikiwadiriki watu hawa basi mimi nitawaua. Manake anachochea hata kuua Waislamu. Maibadhi mujue, na serikali, vyombo vya dola vifahamu kwamba watu hawa hatari yao ni hii. Leo wanazungumza, kesho kutwa wakipata nafasi hawa ni wauaji, kwa sababu watapitisha fatwa zao hizi wakaua. Na hayo ndio yaliyotokea katika nchi za Iraq, hayo ndio yaliyotokea katika nchi za Syria. Kwanza wakawa wanasema sema tu hivi kwenye mihadhara yao ya kawaida. Siku waliopata madaraka ndio siku waliotumia madaraka hayo wakaua Waislamu kwa kutumia nususi kama hizo ambazo ima zinatumika sio pahala pake, ima ni mahadithi ya kutunga.
Yaliyopenyezwa katika Uislamu. Nitakwambieni kwa nini tunasema yamepenyezwa katika Uislamu. Takutajieni.